Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwenye kitabu chetu hichi cha Al-Ghunya, kitabu hichi hapa, inshallah tutasoma hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inasema, wa an Abdullahi, hadithi imetoka kwa Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama akhir yaumil ithnain min sha'bani ghafara Allahu lahu. Mtume anasema mtu atakayefunga Jumatatu ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaabani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Man swama akhira yaumil ithnain min Shaabani ghafara lahu, mtu atakayefunga Jumatatu ya mwisho katika mwezi wa Shaabani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake. Kwa angalia, ikiwa leo tuna mwezi wa Rajabu mwisho mwisho, ukiingia mwezi wa Shaabani tu Jumatatu ya mwisho ukifunga, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote. Hizi fadhila zipo na hadithi ya Bwana Mtume ndo hizi ninazokisomeni kwenye kitabu kinaitwa Al-Ghunya. Mtume Muhammad anasema, man swama akhir yaumil ithnaini min Shaabani ghafara Allahu lahu, mtu atakayefunga siku ya Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Funga siku hiyo inshallah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Na haya yote yanapatikana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jumatatu ya mwisho ya Ramadhani, ya mwezi wa Shaabani, funga. Na hizi zote dalili zake ni hizi hapa, zipo kwenye kitabu chetu hichi hapa. Inshallah katafuta hichi kitabu, ni kizuri sana. Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia. Jina lake hichi hapa kinaitwa Al-Ghunya cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tufunge hii Jumatatu ya mwisho mwezi wa Shaabani ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.